Naam, natumai u mzima wa afya mtazamaji wa APC TV. Karibu katika kipindi cha Wiki Trend, kipindi ambacho kinakuwa kimebeba stori zote ambazo zimetrendi kwa wiki nzima, na tunakuwa tumebezi katika nyanja ya siasa, burudani pamoja na michezo, na mtangazaji wako ni mimi Omari Ismaili. Twende mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Habari ya kwanza ni ya kusikitisha kidogo ambayo inamhusu aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Tanzania, hayati Benjamin William Mkapa, ambao alifariki Julai 24 mwaka huu, na maziko yake yalifanyika Julai 29 mwaka huu kule kijijini kwake Lupaso mkoani Mtwara. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Stori ya pili inamhusu aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki pamoja na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Lissu, ambapo Jumatatu ya wiki hii aliwasili akitokea Ubelgiji alipokuwa akipatiwa matibabu kwa miaka mitatu baada ya kupigwa risasi jijini Dodoma na watu wasiojulikana. Umati wa watu ulifurika kumpokea alipokuwa akitua uwanja wa ndege, ambapo alipokelewa na wafuasi wengi wa chama chake cha Chadema. Na hayo mtazamaji, yalikuwa ni matukio yaliyojiri kwa upande wa siasa, na kwa sasa hivi tunaenda kupata matukio yaliyojiri katika upande wa michezo. Bana, katika habari ya kwanza ya michezo ni tunamzungumzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye wiki hii wakati akimuaga aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, aliubadilisha uwanja wa Taifa na kwa sasa hivi utakuwa unaitwa Mkapa Stadium. Hayo ni kumwenzi pamoja na kumkumbuka rais huyo wa awamu ya tatu ambao katika kipindi chake aliujenga uwanja huo wa Taifa. Bana, habari ya pili katika upande wa michezo inahusu klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga bana imemfukuza aliyekuwa kocha wake Luc Eymael kwa utovu wa nidhamu baada ya kusema maneno machafu kwa mashabiki pamoja na uongozi wa timu hiyo ya klabu ya Yanga. Lakini alinukuliwa pia akisema, sifurahii nchi hii, nyinyi ni watu ambao hamjaelimika. Nimechukizwa, sina gari, wifi au DSTV. Mashabiki hawajui chochote kuhusu soka, ni kama nyani au mbwa tu wanapopiga kelele. Bana, hayo ni kwa upande wa michezo, na kwa sasa hivi tukaangazie upande wa burudani zaidi. Bana, katika upande wa burudani tunatoa pale nchini Nigeria ambapo msanii Davido anajiandaa kuleta albamu mpya ambayo itakuwa inaitwa A Better Time. Albamu iliyopita imeendelea kuweka rekodi ambapo albamu ya Obo A Good Time ambayo ilitoka Novemba 22 mwaka jana imefikisha jumla ya wasikilizaji au streams bilioni 1 katika mitandao mbalimbali ya kusikilizia mziki. Albamu hiyo ilitangazwa kufikia kiwango cha platinum miezi mitatu baada ya kutoka nchini Afrika Kusini. Vile vile ngoma ya pili kutoka kwenye albamu ya A Good Time ambayo inaitwa Fall imepata mafanikio makubwa nchini Marekani ambapo imetangazwa kufikia viwango vya gold nchini Marekani. Na story nyingine bana inamhusu Drake, ambao Drake amevunja rekodi ya kuwa msanii mwenye maingizo mengi katika chati za Billboard Hot 100 na yani top 10 ya zile chati za Billboard Hot 100 ambapo amefikisha maingizo 40. Drake amevunja rekodi hiyo iliyokuwa ikishikiliwa mwanamuziki Madonna ambayo ameingiza maingizo 38 kupitia mikwaju miwili aliyoshirikishwa na DJ Khaled, ikiwepo wimbo wa Pop Star pamoja na Greek ambao umetoka wiki iliyopita. Hata hivyo, Madonna maingizo yake ambayo ameingiza ni akiwa kama solo artist. Na katika story nyingine tunamwangazia rapa Tekashi 69 ambaye rapa huyo wiki hii atakuwa mtu huru kabisa baada ya kushikiliwa miaka miwili kwa makosa ya kihalifu pamoja na kutumia silaha kinyume cha sheria, akihusishwa na makosa ya kikundi chake cha kiuhalifu Nine Trey Gang. Tekashi 69 anategemea kuachiwa huru Jumapili ya wiki hii Agasti 2 baada ya kutumikia kifungo cha nje kwa miezi 4 baada ya kuachiwa mapema kutoka gerezani kwa hofu ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa corona. Mwezi uliopita alijitoa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa TMZ, wameripoti kuwa kwa sasa rapa huyo anaimarisha ulinzi wake kuhakikisha usalama wake anaporudi uraiani ili kuhakikisha usalama wake wakati akitumia masaa 300 aliyopangiwa na mahakama ya kazi na kijamii nchini Marekani. Bana, hayo ni matukio ya kiburudani pamoja na siasa na michezo ambayo yametrendi kwa wiki nzima.
Tena wiki ijayo hapa hapa kwenye Wiki Trend ya APC TV. Pia usisahau kusubscribe, like, share video zote ili uwe wa kwanza kuweza kuangalia video zote ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa hapa APC TV.